Ni kisa cha mgeni njoo mwenyeji apone. Wakazi katika kaunti ya Vihiga wapo katika pilkapilka za kujiandaa kupokea wageni watakaokosa vyumba vya kulala katika kaunti ya Kakamega. Caroline Andai anaendeleza shughuli ya usafi nyumbani kwake. Siku mbili kutoka sasa, jumba hili litakuwa likitoa huduma za malazi kwa wageni wanaotarajiwa kuhudhuria kongamano la ugatuzi kilomita 26 kutoka hapa katika kaunti jirani ya Kakamega.
Wakitaka hata kukula ile chakula ya Waluhya, ile mshenye, watapata.
Jiraniye George Mudasia anakagua jumba lake akiwa na imani kuwa wageni wake watajiburudisha vya kutosha.
Ukitaka maji mara baridi yako, ukitaka jacuzzi iko.
Kulingana na mkurugenzi wa utalii katika kaunti ya Vihiga, Matayo Mwenesi, shughuli ya kuwaalika watalii katika nyumba za watu binafsi ilizinduliwa mwaka 2016 ambapo wakazi walipewa nafasi ya kupendekeza nyumba zao. Nyumba hizo zilikaguliwa kulingana na maagizo na vigezo vilivyopendekezwa na Wizara ya Utalii nchini.
So we have made strides in homestay tourism, and we are looking to reap from this opportunity in the Devolution Conference.
Aidha, kulingana na Wizara ya Utalii ya kaunti ya Vihiga, kuna mipango ya kupitisha mswada katika bunge la kaunti ili kufanya shughuli hiyo ya watalii nyumbani kuwa rasmi. Kwa sasa, mgeni na mwenyeji wanakubaliana ada kwa kutegemea msimu.
Watakuja na Kenya shillings. Sasa hiyo pia itatufaidi.
Laura Otieno, Nipashe Wikendi.